Kwenye nguzo, sawa, umeshajenga majengo. Je, mwananchi akifika pale atapata vipimo vyote anavyostahili? Sio daktari, maana lazima tutofautishe huduma za tiba za kisasa na tiba za waganga wa kienyeji. Tiba za kisasa ni vipimo. Kwa hiyo ndio eneo la pili ambalo tumeliangazia hapa, kwamba nimeshafika kwenye kituo cha kutoa huduma za afya, labda zahanati, hospitali ya wilaya, ya mkoa, kuna vipimo. Katika kubwa ambalo Rais wetu Samia Suluhu Hassan amelifanya ni hili la kununua vifaa tiba vya kisasa vyenye bei kubwa sana. Tumeona hapo CT scan zilikuwa 13, ziko zikaongezeka 32, leo tunazungumza CT scan 45. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana nilikuwa Mara. Watu wa Mara hawaendi tena Bugando kwa ajili ya huduma za CT scan. Watu wa Katavi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanapata huduma za CT scan Katavi. Watu wa Rukwa wanapata huduma za CT scan Rukwa. Watu wa Kigoma wanapata huduma za CT scan Kigoma. Sio unatoka Rukwa, unatoka Katavi, unaenda Mbeya kwa ajili ya huduma za CT scan. Sisi Tanga tulikuwa huduma za CT scan tunazipata either niende KCMC au nije Muhimbili. Leo Waswahili wenzangu wa Tanga tunapata huduma za CT scan ndani ya mkoa wa Tanga. Huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan, akiahidi anatekeleza. Lakini sasa hivi tumeona, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata digital x-ray zimeshafika mpaka kule kwenye ngazi ya chini. Ultrasound machine zamani unazikuta juu, sasa hivi kuna zahanati zina ultrasound machine. Tumeona katika makala yetu tulikuwa na ultrasound kama 476 kabla ya Dr. Samia kuingia madarakani, zimeongezeka mpaka 665. Na eneo zuri kubwa ambalo la matumizi ya ultrasound pia ni huduma kwa ajili ya kina mama wajawazito. Zamani mama mjamzito anaweza kawa na tatizo la uchungu pingamizi, labda kichwa cha mtoto kimegeuka nyuma juu, au amepata tunasema kondo la nyuma limeshuka, hawezi kujifungua kawaida, mama atasukuma atasukuma atasukuma. Mnaweza mkasema tu labda kakaa, mnafanya tu utabiri. Ultrasound machine inakuonyesha mtoto amekaaje, mtoto ana kwenye tumbo ana kilo ngapi au gramu ngapi, lakini mtoto huyu yukoje. Kwa hiyo hiyo ndio umuhimu wa uwekezaji katika vifaa tiba vya kisasa.
Kwa ajili ya kumpokea. Naomba tupige makofi tafadhali kumkaribisha.
Tanzania hoye!
Wapi makofi?
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, popote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, popote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Naomba tuongeze tena makofi tafadhali. Kwa heshima yako mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba tuketi